Wakati wowote sasa, mwenyekiti wa tume ya IEBC Isaack Hassan anatarajiwa kushauri rais na waziri mkuu kuvunja serikali ya mseto ili kutoa nafasi kwao kuandaa uchaguzi mkuu mwezi Disemba mwaka huu.
But I think it's up to the principals now to help the country avoid the suspense, because there's now unnecessary suspense. They need to come out very clearly and say when they intend to dissolve the coalition, so that now people can start preparing themselves.
Kwa mujibu wa sheria, tume ya uchaguzi na mipaka itaandaa uchaguzi mkuu siku 60 baada ya kuvunjwa kwa serikali ya mseto. Itakumbukwa kuwa mapema mwezi jana mahakama iliamuru kuwa kwa kuwa bunge la sasa linalindwa na katiba, wabunge wa bunge la 10 watahudumu hadi kukamilika kwa muhula wao, maana kwamba uchaguzi mkuu unapaswa kuandaliwa mwezi Machi mwaka 2013. Isitoshe, mahakama pia iliamuru kuwa vinara wakuu wana hiari ya kuvunja serikali ya mseto na hivyo uchaguzi kuandaliwa mwaka huu.
The ball is in their court, and we are going to request them to do so very quickly, but within October.
Katika mantiki hii, Waziri Mkuu Raila Odinga ametangaza kuwa bado anashauriana na rais kuhusu tarehe ya uchaguzi na kuwa watatoa mwongozo thabiti kuhusiana na swala hili.
We will cross the bridge when we reach it. We have not yet received a letter. When we receive it, we will consider it and then we will respond appropriately.
Waziri wa Sheria na Katiba Mutula Kilonzo naye anashauri kuwa suluhu ni kuifanyia marekebisho katiba ili ieleweke tarehe mwafaka ya kuandaa uchaguzi mkuu sasa na katika siku za usoni, pendekezo lake likiwa Disemba kila baada ya miaka 5. Kulingana naye, Wakenya hawatakuwa na imani na tarehe itakayotangazwa na vinara wakuu kwa kuwa mmoja kati yao yupo kinyang'anyironi. Wakati hayo yakijiri, tume ya IEBC imewasilisha ripoti yake kwa kamati ya bunge kuhusu sheria. Japo ripoti hiyo imekuwa ikizua taharuki nchini, hakuna mengi yaliyorekebishwa, kwani bado mkoa wa Pwani una maeneo 26, kati 34, Bonde la Ufa 76, kaskazini mashariki 22, mashariki 40, magharibi 33, Nyanza 42, Nairobi 17. Tofauti kuu kwenye ripoti hiyo ni kuwa eneo la kaskazini mashariki limepata nyongeza maeneo 4 na mashariki kupokonywa maeneo 4.
There are very many demands for county assembly wards. There are many demands for new constituencies. It's impossible to do all that and satisfy everybody.
Aidha, kamati hiyo ina siku 14 kudadisi na kuwasilisha bungeni ripoti hiyo. Bunge nalo litakuwa na siku 7 kujadili ripoti hiyo na aidha kuipitisha au kutoa mapendekezo, kisha ripoti hiyo irejeshwe kwa tume ya uchaguzi na mipaka. Zubeida Koome, KTN Leo.